Msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Bukoba Jacob Nkwera amesema kuwa uchaguzi wa wajumbe mchanganyiko katika mtaa wa Nyamkazi haukufanyika baada ya mgombea ujumbe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mtaa huo kata ya Miembeni manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera Philbert Kashozi kufariki siku moja kabla ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Akizungumzia uchaguzi huo amesema kutokana na msiba huo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, taratibu za uchaguzi huo utafanyika tena ndani ya siku 40.
Kwa mujibu wa taratibu, ukisoma ile kanuni ya 21 kwamba mgombea akifariki mara baada ya uteuzi inatakiwa ndani ya siku 40 chama kiwasilishe jina mbadala kwa maana ya mgombea mwingine ili taratibu za uchaguzi ziweze kufanyika. Kwa hadi siku ya tarehe 27 tulivyofanya uchaguzi, hatukuweza kufanya uchaguzi wa wagombea nafasi ya mchanganyiko katika mtaa wa Nyamkazi, na ambayo itakuja kufanyika mara baada ya hapo. Kwa kiujumla, uchaguzi katika manispaa ya Bukoba ulihusisha mitaa 66 na uchaguzi huu ulihusisha vyama vinne ambavyo vilisimamisha wagombea. Kulikuwa na CCM, kulikuwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana Chadema, kulikuwa na ACT Wazalendo na kulikuwa na CUF. Katika mitaa 66 CCM iliweza kupata ushindi wa mitaa yote 66 kwa nafasi ya uwenyekiti. Lakini kwa nafasi ya kundi la wanawake nafasi zilikuwa 132 na hizo kiujumla zinahusisha wanawake pekee. Kwa katika nafasi 132, nafasi 129 CCM waliweza kushinda na nafasi tatu ziliweza kuchukuliwa na chama cha Chadema.
Baadhi ya wagombea katika kata hiyo ya Miembeni wameelezea kuwa chanzo cha kifo cha marehemu ni baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Baada ya chaguzi hizo za chama alipata homa, mafua na kikohozi, akaanza kujisikia vibaya. Ndani ya wiki moja akawa vibaya, akalazwa katika kituo cha Zamzam, akaruhusiwa baada ya siku 4, baadaye akarejeshwa nyumbani. Siku moja akapata shida tena, akarudishwa hospitali government. Hivyo mpaka mauti yanamkuta ilikuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika, akakata roho.
Tumepiga kura ya makundi maalum na mwenyekiti, na maana tumepigia wale viti maalum na mwenyekiti wa mtaa. Ingawa utaratibu sasa tunaangalia kanuni nasemaje, ni ndani ya siku 14, ndani ya siku 7, ndani ya siku 40, ili tuweze kufanya uchaguzi wa wale makundi mchanganyiko ambao wakupigiwa kura.
Kwa kweli tuna masikitiko na majonzi makubwa. Jana tumemhifadhi mwenzetu, lakini mi naamini ni mapenzi ya Mungu kwa sababu hakuumwa kwamba aliumwa labda malaria au nini, ilikuwa ni kikohozi, mafua basi, lakini tunaamini mapenzi ya Mungu yametimia.
Aidha, wagombea zaidi ya 300 walioshinda kwenye uchaguzi huo wameapishwa na kuahidi kutatua changamoto za wananchi.
Kuna tatizo la udokozi, wizi mdogo mdogo. Nikishirikiana nao, wakionyesha ushirikiano mzuri, tutatatua. Maana mimi sio peke yangu ambaye naweza nikayafanya yote pasipo ushiriki wao. Tukijadiliana tukasema hili, basi mimi watanituma, nitashughulikia migogoro yote ambayo tutaibainisha mimi na wao.
Niko tayari kushirikiana nao katika tatizo lolote lile litakalojitokeza, nikiungana na wenzangu waliochaguliwa pamoja na mwenyekiti wangu, tukishirikiana, maana baada ya uchaguzi maisha yanaendelea.
Naenda kumalizia yale ambayo niliacha huko nyuma, mfano kumalizia barabara zilizokuwa zimebaki, lakini pia kutatua kero mbalimbali zilizopo nikishirikiana na wananchi, lakini pia nikishirikiana na kamati yangu ya mtaa, lakini pia hata wale waliokuwa wagombea wenzangu wa chama cha ACT Wazalendo na chama cha Chadema, ninaomba tukae pamoja, yale mawazo yao ambayo wangetegemea kwamba aidha wangepata wenyekiti wa mtaa huo wangeweza kuyafanya, tushirikiane pamoja kwa sababu tunakwenda kujenga Tanzania moja.
Manispaa ya Bukoba ina mitaa 66 huku wenye viti wa mitaa 66 wakitoka Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa DailyNews Digital.